Lakini ilipotokea 2001 pia serikali iliunda tume. Faida yake ni nyingi, na kama serikali lazima ufanye hivyo. Lakini kwa hivyo hilo lilikuwa la kwanza. La pili ilikuwa ni kufanya marekebisho ya mfumo wa uchaguzi, kwa sababu ndio mzizi wa fitna. Na la tatu lilikuwa ni kuunda tume ya maridhiano, National Cohesion Commission. Bwanazo nchi za wenzetu ikiwemo Kenya, nia yake ni kutafuta maeneo ambayo kuna mtafaruku ili kuyarekebisha, kujenga mshikamano, kujenga maridhiano ya kitaifa. Ndio alikuwa masharti matatu. Na tulipopeleka kwa kiongozi wetu hapa akasema haya yanatekelezeka, njoni tushirikiane, haya mkisha kuingia serikalini tutashirikiana tuyatekeleze. Kwa hiyo tukaingia. Sasa tokea tumeingia mpaka leo tulipofika hakuna hata moja lilotekelezwa, na kuna mengine ya ahasi zaidi. Basi tulitoa mapendekezo namna gani haya tuyarekebishe kwa kuwa na mfumo kama wanaofanya wenzetu wa administrative justice. Kama tulivyokuwa na mfumo wa haki jinai, tuwe na mfumo wa haki za kiutawala na taratibu zake. Tukatoa maeneo 26 ambayo tunadhani haya yarekebishwe. Lakini bahati mbaya tukakutana na ahadi nyingi, leo, kesho, kesho kutwa. Lakini hapa tunapozungumza hakuna hata moja lilotekelezwa. Lakini tukasema